Huyo ni muda wa sosi sasa. Aha. Pete pete. Mama. Twende huyo. Huyo. Mama. Gende gende. Haya ndo mambo ni yapendayo mimi haya.
Nipeni barua yangu, nipeni barua yangu, nipeni barua yangu ya salama, hebu acheni
Nisome. Ubungungu, iwe Dar es Salaam, acheni ubungungu, shariti ni kuinama, ukitaka cha uvungu, sabona wapata bwana, alafu yumbi.
Naombeni barua, naitaka barua yangu ifike vyema, barua
Huyo.
Kwa kweli.
Okay. Nani ambaye umependa alivyovaa? Najua.
Ni Dola amevunja rekodi mpaka sasa watu wote wamekuja, lakini Dola amefanya kitu tofauti. Je, Dola amenikumbusha mbali, amekumbusha maisha yetu sisi. Mimi nimesoma primary, nimesoma shule za kawaida zile za shule za kawaida za Kayumba. Dola amevaa exact Kayumba. Yaani tulivyokuwa tunasoma Mbeya, kuna shule moja inaitwa Ikuti iko Mbeya, watu wanaijua. Ndio asilimia kubwa wanafunzi kwa wanavaa tuko vile tunavaa vile, yani tumechafuka, yani hatueleweki.
Na mjali wala nini.
Kwa hiyo imenivutia na watoto kama hao ndio tunawahitaji sana siku na kuwasaidia. Kwa hiyo amekuja kitofauti kiukweli. Yani nimependa sana.
Na amekuwa peke yake alovaa.
Peke yake sijui mpaka jioni watu wengine kuja, lakini mpaka saa hizi kavunja rekodi.
Labda kama watakuja wengine. Yeah.
Yeah.
Na kuna idea alikuwa anakuletea kwamba madam mimi nataka kuvaa hivi au
Amna, aliniletea idea moja, mimi nikaipeleka nikaonyesha kwenye group, akakasirika. Yaani Lamata kimwambia kitu anasema, akamwambia Lamata ndo alivyo anasemaga.
kumbe unasema ukikwambia.
Nikasema akanificha, yani kanisurprise kiukweli leo.
Idea gani aloileta mwanzo?
Yeye aliniletea hivi sasa hivi ndio alivyovaa vile vinini vinaitwa vile.
Ah, vile visude vile ndude.
Akanitumia tu naenda kuvunja navaa hivi, nikaenda kuonyesha kwenye group. Wewe akasema sikuoneshi kingine.
Kuna mtu mwingine kavaa hivi?
Hapana, yeye mwenyewe.
Sema amevunja rekodi bana.
Amevunja sana.
Mimi mwenyewe nilivyomuona nimefurahi.
Nimependa kwa sababu watu ambao tunaenda kuwaona ndo asilimia kubwa wako kama yeye. Kuanzia viatu anakuwa na shida viatu, nguo zinakuwa zimeshachakaa, na ndio maana tunaenda kuwasaidia watu kama hao.
Eh.
Yeah.
Umeona pale ananunua barafu. Yaani maisha yetu kabisa.
Yeah, anaona barafu. Yeah, sambusa pale kuna vitu kibao pale kaangalieni.
It's nice man. Mi nafikiri hili ni neno ambalo umeambiwa na wengi.
Yeah.
Ila mi nakwambia tena hongera sana. Kuorganize kitu kama hiki, watu wazima kama hawa, kufanya nao vitu kama hivi na vikafanikiwa.
Na kukubali kuvaa nguo ya shule.
Exactly my point.
Yes, nashukuru.